Ongeza wakati mwingine maji ili uzito uongezeke, kumbe ndio yanaharibu mahindi na kuyasababisha yapatikane sumakuvu tukipeleka nje. Waliowachangisha pesa sio serikali, sio watumishi wa serikali, ni vishoka wa umeme kama vishoka wengine, kwa sababu mradi tuliokuwa nao ni wa kupeleka umeme vijijini. Mradi wa kusambaza umeme vijijini haujaanza. Tunaita mradi wa ujazilizi. Unatoa umeme kwenye makao makuu ya kijiji, unapeleka umeme kwenye vitongoji na kwenye majumba yaliyokuwa mbali na makao makuu ya kijiji. Huo mradi haujaanza. Sasa hao vishoka kwa tamaa yao ya fedha wanaokusanyia hela watu kutoka kwenye vijiji vya vitongoji vya mbali na nyumba za mbali kwa tamaa ya pesa, wakati wanajua miundombinu haijafika ya umeme na serikali bado haijaweka mkandarasi. Huo ni wizi kama wizi mwingine. Nitoe maelekezo hapa kwa TAKUKURU. Nitoe maelekezo kwa TAKUKURU kuwatafuta vishoka wote waliokusanya hela za wananchi wanazitapika, na hatua za kisheria zichukuliwe juu yao. Kwa nini wamekusanya fedha kwa wananchi bila maelekezo ya serikali, bila maelekezo kufuata utaratibu wa sheria? Hatuwezi kukubali kuwaachia uhuni huu uendelee kuwaibia wananchi wetu. Swala la mbolea ni kweli